As soon as Rachel Ruto amesimama kuongea.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kumegea hichi kituo cha Ezra. Mwenyezi Mungu awabariki. Nyinyi ni watu wa nguvu sana sana sana. Sapoti yenu sitaweza kuichukulia kimzaamzaa, na mimi nitajitahidi ili kuweza kuwapea kazi ambayo mnahitaji. Wakenya wameamua, na kuamua kwa Wakenya, Kasongo ni one term, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikawatoa pale. Yeyote mwenye anahusiana na bwana Kasongo, wananchi wamesema hawataki mambo yake, iwe ni mbunge, iwe ni familia ya Kasongo. Wananchi wamesema kwamba they respect them but hawataki stori zao. Baadhi ya wabunge wamekuwa wakilalamika kipindi ambapo wanazungumza wale ambao wanamuunga William Ruto mkono, kipindi ambapo wanazungumza unapata kwamba wananchi wanaondoka. Mnaelewa, siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi huu wa sita palikuwepo na hafla ya mazishi ya pamoja, ukipenda Requiem Mass ya pamoja upande ule wa Nakuru, na viongozi mbalimbali walikuwa pale including Sifuna, governor wa county ya Nakuru Susan Kihika, pamoja na mke wa Rais William Ruto ambaye ni Mama Rachel Ruto, alikuwa pale kama kiongozi mkubwa. Kile kitu ambacho kimeweza kunishangaza na hii kanda imeweza kutolewa leo, viongozi kama vile Sifuna walizungumza, wananchi wakasikiliza. Viongozi ambao walikuwa pale walizungumza, wananchi wakiwa. Lakini ilipofika zamu ya Mama Rachel Ruto kuzungumza, wananchi walianza kuondoka kwenye ukumbi, wakaacha Mama Rachel Ruto akizungumza. You know, when Kenyans are behaving like that, it seems that kuna kitu ambacho wananchi hawakipendi na kuna kitu wananchi ambacho hawakitaki. Mama wa taifa alikuwa anamwakilisha Rais William Ruto. She was there to represent the president who is her husband. She was there to deliver the president's speech. But you know what? When she started speaking, the crowd waliamua kuondoka. Kindly subscribe, bonyeza kengele, angalia ikanda.
As soon as Rachel Ruto amesimama kuongea, situation ndio hiyo. We are going. Ni Rachel Ruto anaongea. Hataki Rachel Ruto anaongea, hataki kusikia.
Nina imani kwamba umeweza kupata hiyo taswira kamili. Hii kanda mwenye alikuwa ameinasa siku ya Ijumaa anasema kwamba mitambo yake ili crack kidogo, alikuwa anajaribu kuifufua, imefufuka sasa. Leo ndio ameweza kutundika hiyo kanda siku ya Jumapili tarehe 14. Sasa mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Kipindi ambapo Wakenya inafika mpaka hawataki kiongozi fulani mwenye anabeba jina fulani, huyo kiongozi amekosea wananchi. Madam Rachel Ruto alikuwa Nakuru hiyo siku Kumwakilisha Rais William Ruto, kusoma hotuba ya Rais William Ruto, hotuba ya kufariji familia zile ambazo ziliweza kupoteza ndugu zao, wapendwa wao, watoto wao. Najua nini? Wananchi wakaondoka. Kwa nini? Number one, it is because of the bad economy, uchumi mbaya. Na huu uchumi mbaya umechochewa na hii serikali ambayo iliweza kuahidi wananchi kwamba wakiingia madarakani Uhuru hakukuwa anajua kuongoza, bali yeye ndiye anajua kuongoza, Rais William Ruto. Kitu ambacho waliwaahidi wananchi watakifanya ni kuweka uchumi wa Kenya uwe sawasawa. Hawa viongozi wa serikali ya William Ruto huwa wanasema eti kwamba uchumi wa Kenya uko sawa kwa matelevisheni, lakini kuja kwa ground mambo yamekaa mabaya. Mpaka nimeweza kuona Auditor General wa serikali Nancy Gathungu ameweza kuonya serikali kutokana na ushuru mwingi ambao wanaletea wananchi. Kipindi ambapo mnaongeza ushuru, automatically mnatesa wananchi, automatically mnafanya wananchi wanakosa hamu ya kuishi Kenya, automatically mnafanya wananchi wanajutia ni kwa nini waliweza kuwachagua. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa unapata kwamba bajeti, kiasi kikubwa cha bajeti kinaenda kwenye matumizi ya Ikulu, kinaenda kwenye matumizi ya serikali, badala ya kiasi kikubwa cha bajeti kufanya maendeleo. Hebu nikuulize, mnaelewa kweli kiasi ambacho Ikulu ya Kenya inatumia? Mnaelewa namna ambayo hii serikali inachafua pesa kuhonga wananchi ili waweze kuwasikiliza? Mnaelewa kweli namna ambavyo hii serikali inachafua pesa kwa Rais William Ruto kutangatanga? Kesho ataondoka nchini Kenya aende France tena kwa siku mbili tatu. Kama hayupo kwa ndege, yupo kwa gari, anatangatanga. Na hicho ndicho kinamaliza pesa za mwananchi. Sasa wapenzi watazamaji, hebu niulize, wananchi wakiona pesa zao zinatumika namna hiyo watakuwa na furaha? Hiyo ndio inafanya ama hiyo ndio ilichochea mpaka wananchi, Mama Rachel Ruto alipokuwa anatoa hotuba ya Rais William Ruto wakaondoka, wakamwacha akiwa anajiongelesha, wakamwacha akiwa anajiongelesha, manaongelesha viti. Number 2, hii serikali there is what we call a disconnect, yani utengano kati ya wananchi na serikali. Ninajaribu kusema nini? Kipindi ambapo kuna utengano kati ya wananchi na serikali, unapata kwamba serikali ina ahidi hili, lakini badala ya kutimiza lile ambalo waliweza kuahidi, wanafanya mambo tofauti. Mfano, kipindi ambacho Rais William Ruto alipokuwa anapiga kampeni za 2022 aliahidi atajenga barabara, atajenga viwanja vya kuchezea mipira, atajenga viwanja vya ndege. Sasa hivi ni mwaka wake wa mwisho, ama mwaka wake, ama sasa hivi imesalia mwaka moja amalize kitu ambacho kinaitwa awamu yake ya kwanza. Kipindi hicho hajaweza kutimiza yale yote ambayo aliweza kuahidi wananchi. Amekuwa akitusi opposition kwamba hawana mwelekeo. Sasa mimi namuuliza President Ruto, je, yeye yuko na mwelekeo kipindi ambapo inaelekea kumaliza mwaka wa ama awamu yake ya kwanza na baada hajaweza kutimiza yale ambayo aliweza kuahidi wananchi? Nimeona akisema kwamba Wakenya waweze kumuongeza miaka 7 mingine ndiposa aweze kutransform Kenya. But 2022 alipokuwa anapiga kampeni alisema kwamba anataka miaka 5 afanye kazi, na wananchi wakiona kwamba amefanya kazi watamrudisha. As we speak, sasa hivi President Ruto hajafanya kazi, na ndio maana wananchi wakimuona tu hivi au wakisikia hotuba yake wanaondoka. Number 3. Mnaona hii bajeti ya 2026 2027 itawaumiza wananchi, aswa wafanya biashara. I'm telling you what I know from that budget. Hii bajeti imeweza kushambulia watu wa mitumba. Kama unaleta mitumba yako bel ya kiasi cha milioni 1, utaenda kulazimika kuongeza 50,000 on top kama ushuru, kama ushuru. Hicho kitu kinawakasirisha wafanyabiashara na Wakenya. Namba 3 na mwisho, there is unemployment in Kenya. Baadhi ya vijana hawana kazi na hii serikali haina shughuli yoyote ya kuwaundia vijana kazi. Unataka kuniambia kwamba vijana wamehitimu, hakuna kijana ambaye hataki kuunda familia, kwa sababu ukishasoma uko na makaratasi, unaomba upate kazi alafu uoe. Kijana mwingine aweze kuolewa. Sasa utaingiaje kwenye ndoa kipindi ambapo hauna kazi? Na hii serikali ndio imeweza kushindwa kuunda kazi. Mfano, Facebook started paying. I remember I monetized Facebook last year, but I came to earn this year, mwezi wa pili. Kutoka hapo sijawahi pata tena. I received, it was around 10,000 after working for almost 6 months. But that 10,000, let me shock you, the government ilitoa 2,000 as a tax. Niko mpaka na receipt government ya Kenya, kwa sababu they partnered with Meta. Kutoka hapo Meta nayo ikachukua yake, wakaniachia kitu kama 7000. Hiyo ndio nalisha familia. Sasa hapo unapata kwamba vijana wamekasirika na hii serikali. Kakazi kanapatikana upande wa Facebook, unapata kwamba wananyoa tax kubwa. Hicho ndicho kinakasirisha wananchi mpaka unapata kwamba wanaondoka kwenye mikutano ambayo unapata kwamba sauti ya William Ruto inasomwa kama hotuba. Uchumi mbaya, ushuru mkubwa, mambo kama hayo ndio yameweza kuchochea wananchi hawataki kusikia stori za Kasongo. What is your take? Mama Rachel Ruto hana shida. Shida ni kiongozi wa taifa. Mama Rachel Ruto hakuuliza kura. Rais William Ruto ndiye aliweza kuuliza kura, akaahidi viongozi ama akaahidi wananchi atawafanyia hili, hajaweza kulifanya. Na ndio maana unaona wananchi wanaondoka kwenye mikutano yake. What is your take? Na ndio maana unaona wananchi wanaondoka kwenye mikutano ambapo unapata kwamba ushuru ama hotuba yake Rais William Ruto inasomwa. What is your take? May God bless you. Continue subscribing.